Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametembelea kiwanda cha kusindika samaki aina ya jodari nchini Mauritius na kuwakaribisha viongozi wa kiwanda hicho kuja nchini kuangalia maeneo ya uwekezaji kwenye viwanda vya samaki. Tupate taarifa zaidi.
Waziri Mkuu amesema hayo jana Machi 21 wakati alipotembelea kiwanda cha samaki cha Medis Mascareignes kilichoko jijini Port Louis nchini Mauritius, ambapo amesema serikali imeweka sera nzuri za uwekezaji na pia ina maeneo mengi na mazuri kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda vya samaki ambayo ni bahari, mito na maziwa ambayo ina aina mbalimbali za samaki.
Pata pia nafasi ya kutembelea kiwanda cha samaki ambacho kinapata samaki wengi kutumia bahari ya Hindi na kuweza kuwa process, na wanafanya biashara ya ndani ya Mauritius na nje ya Mauritius. Tumeona kategori mbalimbali za samaki ambao wanafungwa kulingana na mahitaji ya nchi mbalimbali. Sisi Tanzania tuna bahati kubwa, tunayo bahari ya kutosha, tuna maziwa Victoria, tuna ziwa Tanganyika, ziwa Nyasa. Maziwa yote haya yanatoa wigo mpana kwa Watanzania.
Waziri Mkuu amesema serikali imedhamiria kuimarisha uchumi wake kupitia sekta ya viwanda ili kuongeza tija kwa taifa na kwa wananchi kiujumla, hivyo inahitaji wawekezaji walio tayari kuja kuwekeza nchini. Kwa upande wake, Waziri wa Fedha na Mipango ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Khalid Salum Mohamed amesema Tanzania inahitaji wawekezaji watakaoweza kuwekeza kwenye uvuvi wa kina kirefu na ujenzi wa viwanda vya samaki. Dr. Khalid amesema lengo la uwekezaji huo ni kukuza uchumi wa taifa pamoja na kupanua soko la ajira na kuondoa umaskini. Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu alitembelea kiwanda kingine cha Chantia Naval Del Ocean Indian Limited ambacho kinatengeneza na kukarabati meli, boti na pantoni na kujionea uwezo mkubwa ulionao ambapo Watanzania wanaweza kwenda kujifunza. Rajab Chwaya, Channel 10.